Si niliwaambia msako iko door to door, kama una stakabadhi unashikwa. Cheki vile wanashika makemboi, cheki.
Tukisema kuna msako, watu mnasema ati yo hakuna msako, sijui askari hawawezi ingia kwa nyumba. Guys, sasa wanaingia kwa nyumba, wanaingia hadi kwa nyumba. Unaona huyu amepatikana kama amejificha chini ya mattress, sijui chini ya nini. Msako iko. Wenye mko huko nje mnafanyanga kazi maybe kuna hawa watu walikuja na kampuni and then wamejikalisha sijui. If wewe uko na igama, tembea nayo. If we ni Kemboi, make sure nyumba yenye unakaa haina saini zote za kukua au watu wa kuuza sijui kasusuko nje, wa kuuza roskoko. If unatembea kwa barabara, tembea kama umejipanga. Wale wenye mnaekanishanga vitu nyingi huko nje, unajua we ni Kemboi, and then unaweka vitu nyingi, unanunua vitu nyingi, make sure umezituma nyumbani mapema. Juu hawa askari wakikushika hivi hawakupatii chance ya kupanga vitu zako, hawakupei any chance. Na ukipatikana nao hizo vitu kama pombe kwa nyumba, unashikwa, unafungiwa, unapelekwa jela, unafungwa. But ukipatikana tu kwa nyumba hivi mko starehe zenu, direct deportation, mnakuwa deported back to Kenya. So kama uko na zile vitu mingi umejiwekea huko nje, maybe uko na pesa umeweka cash, hebu tafuta vile utaweka hizo pesa kwa simu. Kama ni bags zako, tafuta venye utatuma. Kawe ni Kemboi, usikubali kukaa na vitu huko nje. Kwa nyumba make sure hauna, hata kama uko na nguo ni tule tunguo tuchache, ukishikwa utuache, haiwezi kuuma. So wacheni kusema eti sijui hakuna msako, msako iko. Iko na ilianza kitambo na wamesema wataendeleza hii msako hadi wapunguze Kemboi wako Saudi. Mimi hata najiuliza hivi guys, wale madalala wa sarakasi sarakasi huko wa kuua watu, wenye wale makemboi sijui wa kuuana, wa kupigana, kwa nini msiwashikishe hao? Si mtu tu mmoja ujitolee uende kwa hao wenye wanafanyanga hizo maovu, wale madalala wamekaa huku sana hadi wakaingiwa na roho chafu ya kuumiza, kupiga wasichana. Si mumuwaseti hao washikwe wadipotiwe. Manake hii msako hata watu innocent wanashikwa. Unapata mtu ameishi huku anafanya kazi yake vizuri, hajai kuwa kwa drama, hajai umiza mtu yeyote, hajai enda kinyume na rules za huku, but anashikwa. Alafu kuna wewe mwenye unafichilia mtu, unajua vizuri sana huyu aliua fulani, huyu anapiganga wasichana, huyu anauzianga wasichana wanaume. Kwa nini msishikishe hao kwanza? Ama mnatulia tu hivyo mgoje msako iishe ndio muendelee na drama zenu? Drama si kupigana kufanya nini? Washikisheni yao kwanza waendange. And then kuna wale Kemboi wajui watahome aje. So far nimepata wengi wakiniuliza, "Suzy, tutahome, mimi nikitaka kuhome nitahome aje? Niko na passport, naweza jilipia ticket?" Hauwezi jilipia ticket kawe ni Kemboi. Yes, unaweza enda uprocessiwe kwa embassy, lakini inakuanga ngumu. Saa hii is the right time. Hii ndo the right time ya kujishikisha. Toka tu nje, tembea kivyako hivi, utashikwa tu na utapelekwa deportation, utapelekwa Kenya. Saa hii process deportation haikai sana, haikai sana. So kama unataka kurudi nyumbani, jishikishe, je, rudishwa nyumbani. Niliwaambia kitu ingine, hawa askari wanaweza kosa kukushika kaa wewe ni Kemboi. Unaweza kuwa unaishi kwa nyumba and then unafanya tu kazi ya kawaida ya nyumba. Make sure kwa hiyo nyumba nguo ziko hapo mingi ni uniform. Wakikuja kwa nyumba wakupata hata umevalia uniform, uonyeshe ndo hata umetoka kazi. Wakiangalia kwa wardrobe yako wapate umeweka ma uniform zako, hawatakushika. Lakini wakipata umevalia nguo hivi hivi kwa wardrobe yako ni tunguo twa umalaya, tule tubuti short twenu mnavaanga sijui nini, watakushika, manake watajua unafanya kazi ya kujiuza. Yeah. Watajua unafanya kazi ya kujiuza na utashikwa. Lakini mwenye hata ukishikwa kwa barabara, Kemboi wengi wanajuanga hivyo. Ukishikwa kwa barabara and then uko na mbaya, waangalie ndani wapate umevalia uniform ya kazi. Inakuanga rahisi sana kuwa convince that umetoka kazi na watakuachilia. But wakiangalia wapate umevalia tunguo tufupi fupi, sijui tumbo kati, sijui tu nini, watakushika manake wataamini wewe kazi yako ni ya kujiuza. So pia hawa askari wanajuanga mwenye watashika. Wanaangalianga na vile umevaa, venye nyumba yako yenye inakaa, vile hiyo nyumba mnaishi iko, lifestyle yenu. Hiyo ndio itasema if utaachiliwa ama utashikwa. So wale wenye mko huko nje genuinely mnafanya kazi yenu vizuri, kaeni vizuri. Kaeni vizuri like na uamini Mungu, endelea na kazi yako. Mungu atakuonekania ukose kushikwa. But wale wa vituko vituko huko nje, wa kuuana, kupigana, sijui nini, au hata mimi ndio mmoja nawaombea mshikwe.
Yes, juu mnaumiza wazazi wa watu, mnaumiza watoto wa watu huko nje, mnapiga msichana. Kwanza siku hizi kuna hao Kemboi wako na tabia ya kutorokesha mtu ama madalala. Mnatorokesha mtu, mnaangalia kwa M-Pesa yake kuna pesa ngapi, mnachunguza mtu hadi mnajua amesave pesa ngapi. Mkishajua amesave pesa ngapi, mnamtorokesha, mnafika huko nje, mnampiga, mnamnyang'anya pesa yake. So kama ni mwenye unafanyanga maovu huko nje, hata hii msako inafaa kukua yako. Hii msako, mtu innocent anafanya kazi yake vizuri, alee familia yake, afai kushikwa. Nyinyi wabaya baya ndo mnafaa mshikwe, mpelekwe Kenya, ndo wale watu wazuri wabaki Saudi wakitafutia familia zao. Wabaki wakitafutia familia zao. Na wenye mko kwa kazi, kuna wenye Kemboi mko kwa manyumba mkifanya kazi, hebu tulieni kwa kazi, fanyeni kazi. Juu sahii mkitoka nje, maybe wewe ulitoka huko nje uko na bidii utafutie familia yako, but ukitoka nje kushikwa tu direct. Yeah, si kuzuri saa hii guys, si kuzuri by the way. And wale wenye mnaishi huko nje vizuri, tutawaambia mkuwe safe na tutawaambia sana hii msako isiwafikie. Juu mimi pia sifurahi nikiona mtu mwenye anafanya kazi mzuri huko nje anashikwa adipotiwe na yet ako na watoto wanamtegemea. No, sifurahi. So I pray Mungu aonekanie and then awasaidie msishikwe, muendelee kutafutia familia zenu, kulea watoto wenu and all that, si ndio? Thank you so much for watching.